Bonge la meli. Sasa hivi vyote hakuna shida. John, umeshafika huku Bembeleza, umeridhisha watu wako, wameona. Sasa swali ni utarudia aje? Hiyo ndio swali. Utakumbuka? Hata mimi sijui kama nitakumbuka, lakini bora nishafika huko. Acha niende huko. Na change direction. Naenda huko. Naenda huku. Acha niende hivi. Yeah, watu wangu wa nguvu wa Leza TV. Leo ni siku nyingine tena. A beautiful morning kama kawaida. Nimeshajihami. Jana kulikuwa na snowstorm. Yaani jana snow ilipiga mingi sana. Nitajaribu kukuonyesha tu video milima yenyewe iko katikati ya barabara hapa ya snow. Lakini sasa leo nimesema bwana, town ama Centre Ville ya Trois Rivieres hatujafika huko tao. Jengea town. Nikasema leo acha nijihami. Nijifunike vizuri, unaona? Ehe. Nimevaa vizuri in Gucci. Leo nimevaa Gucci mpaka kofia, kila kitu Gucci. Oya Chris Brown, Chris Brown amenifuatilia sana. Nikiwa Afrika Chris Brown alikuwa hajawahi vaa nguo yangu. Sasa mimi nafika huku anaanza vaa manguo zangu. Unaona bwana. Sasa mimi nimesema acha niingie town. Twende tutafute content ya tao, tuangalie tao kunafanana aje. Kama town yako iko kama ya kwetu Nairobi. Nishapita pita tu pale town lakini sijapata nafasi nzuri. Sasa kama nitapotea, mimi naenda lakini sijui njia. Hiyo ndio shida. Sijui barabara, sijui nitarudi aje, lakini naamini ya kuwa Mungu ataniongoza. Naenda na mguu, hakuna cha gari wala nini, natembea na mguu. Sijakuwa na gari, sina hata uwezo wa kulipa inaitwaje basi. Juu sijui nitaanzia wapi, mabasi za huku zinalipwa sijui na makadi na nini, mimi hizo vitu sijajua. Lakini kutokana na utundu wangu na ukorofi wangu, I'm sure enough nitaingia tao na nitarudi. Kwa hivyo stay tuned, twende pamoja town, au sio bwana? Noma sana. Stay tuned, hakikisha umesubscribe kama hujasubscribe, comment, yaani kwa video yote angalia, afu ukimaliza weka comment yako, itakuwa jambo la msingi sana. Acha tuingie town pamoja, tuangalie Centre Ville ama town ya Trois Rivieres iko namna gani, au sio bwana? Noma sana. Kama nilivyowaambia jana, kulikuwa kuna snow. Hii ni barabara ya watu wa mguu hapa. Unaona huu mlima wa snow. Hii snow kutoka hapa chini hadi hapa juu, hii ilimwagika jana peke yake. Unaona hata barabara kubwa kule, unaona ni matuta matuta tu, ni matuta matuta tu ya snow ndio inajaa. Hii yote ni ya jana, jana peke yake ndio hii snow. Yaani jana tulikuwa tumepewa inaitwa snowstorm warning. Wanafunzi hawakuenda shule, activities hazikukuwa. Hata baadhi ya wafanyakazi wengi waliambiwa wasiende kazini juu ya snow. Yaani jana ilikuwa mingi, lakini wameshasafisha hizi barabara. Kuna ile chumvi wanaekaga, lakini pia kuna mashini zile za kutoa snow zishasafisha safisha. Kwa hivyo acha tuingie town, tufike town tujue mambo yako vipi kule. Njia ya kwenda town ni hii, na mimi nanyorosha nayo hadi tuingie ndani ya town ya Trois Rivieres tuone kule kuna nini. Stay tuned, siondoke. Ehe, mbaki tu mnaangalia, nikienda kupotea kule mseme tulimuona akienda na video yake hadi akapotea, mcomment pale nitafutwe, au sio bwana? Nikipotea nitawaambia tu kwa video kama nishapotea, lakini najua sitapotea, nitajitahidi sana nisiweze kupotea, nende na mark. Nitajitahidi sana nende na mark barabara kwenye napita. Sawa sawa, let's go. Yes guys, kama kawaida naendelea kwenda, naendelea kutafuta hiyo tao. Nimeshatembea distance mrefu sana mpaka hapa mahali kwenye nimefika. Sasa sijui ndio nishaanza ingia town au vipi. Niko najaribu kuangalia vitu zenye mimi najua za huku town, kama kile kichachi kirefu sijakiona, sijui ndio nishapotea ama ndio niko tu sawa, niendelee. Ewa hapa naye anataka kia nigonga na kamio yake na hii lori.
Sinjo kuchanganya mtu hivi. Upotee barabara, malori zikutokee nyuma zikushtue. Ndio maajabu hii. Tembea tembea tu pole pole. Alafu sasa kitu imenishangaza na huku duka za huku baridi iko mingi. Duka za huku haziko wanafungua milango, wase wenyewe wanafungua mlango sasa. Kule kwetu tunashindana tusumbua na makelele. Sijui hapa ndani, hapa ndani, hapa ndani. Hapa. Huku hakuna vya hapa ndani, hapa ndani, hapa ndani. Duka inafunguliwa lakini milango inafungwa. Ni wewe uende ugonge mlango wakufungulie. Unaona? Unaona kama tuseme hii hapa. Hii ni kama restaurant. Me banafunga. Lakini ukiingia ndani utapata kenye unataka, service zote zinaendelea vizuri. Unaona? But kwa nje mlango inafungwa. Ni usome kama wanaandika open, kwa Kifaransa wanaandika ouvert. Haka ni kama mashini ka snow. Wako wanajaribu kusafisha safisha parking pale. Wako na mashini huko wanaangalia gari. Wako wanasema wi. Unaona? Mimi naendelea kwenda tu sasa, sijui kama niko sawa ama ndo nishapotea ama itakuwaje. Lakini mbele yangu kule nishaona kile kikanisa kirefu kile kikanisa kile kichachi kirefu. Na kifata tu sasa huko huko. Ndio nadhani huko ndio tao. So niko napita pita mwa hivi vimasno masno hapa kama unavyoona kimlima ni mlima mlima vya snow, manake mashini na vitoko kwa barabara inaleta huku kando. Na mimi nimesema nita avance tu. Yaani tuna move forward. Leo lazima tuingie tao leo. Kama ni kupotea tutapotelea huko. Lakini tao lazima tufike. So Mateo, sijui ni Mateo, sijui ni Mato. Mateo, Mato. Ndio anaandika pale. Pale vile. So let's just go forward. I think nishaanza ona kadalili dalili kama nakaribia kuingia tao. So yeah, twende tu pamoja. Twende twende. Let's move together. Nikipotea nitakuwa nitawaambia. Unaona, nitawaambia kama nishapotea. Na huyu mwingine hapa Guka. Huyu ni Guka wa huku. Unaona bwana. Na hao huku hawaogopi hao baridi. Wako wanatembea tu, hawavai gloves. Sio kama mimi mwenyewe nilikuwa nateseka teseka. Unaona. Sasa hapa mahali kwa nafika ndio pale kuna kwa kizungumkuti cha kungoja uvuke ama usivuke. Acha tuone itakuwaje. Utavuka. Unaona, huku unaelekea maeneo ya town town huko. Baridi inakuwa mingi, acha nivae gloves afu tuendelee na video, sawa? Yeah. Leo ikiwa ni siku ya Valentine's, kama wengine wanasema Valentine's Days, lakini sisi huku kwetu kwa Wafaransa tunaita ni siku ya Saint Valentin. Unajua kama vile historia inasema, hii nchi ya Canada ni nchi imekuwa ya Wakatolika sana. Ndio maana street nyingi sana ziko na ma Saint, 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 Saint Denis, Saint Maurice, Saint Francois, Saint ziko mingi sana. Sasa hata huyo Valentine ambaye nyinyi mnasherehekea leo siku ya Valentine ama ya Valentine, mkasema ni siku ya wapendanao, alikuwa moja kati ya watakatifu wa Kikatoliki ambaye anaitwa Saint Valentin. Sasa Saint Valentin akona historia yake ya mapenzi, sijui alikuwa amefungwa, akawa anaandika mabarua barua ya mapenzi mapenzi, sijui kuelekea wapi, akiwa ndani ya jela. Sasa ndio siku hii, nadhani ndio siku alikufa ya tarehe 14 mwezi wa Feb ama mwezi wa pili, ndio wakasema sasa watakuwa wana celebrate Valentine's Day. Ndio siku inaitwa ya Saint Valentin.
Inategemea na lugha gani unataka kuisema ndani. Unaona? Sasa hii niko nafuata mzungu mwako mbele yangu, sivukivuki kiolela. Wakisema tunaenda tunaenda. Unajua sasa nishakuwa town huku. Kuvuka barabara ni kufuatana fatana na kile kitu ambacho kinaongoza watu. Kuna hizo ma green light, yellow light za pedestrian ama le piéton, sisi watu wa kutembea na mguu. Inatuongoza gisi ya kuvuka. Wakisema vuka tunavuka. Pale nilitaka kuama kidogo mimi, kwa bahati mzuri kulikuwa kamzungu mbele yangu, nikaona kanaenda na mimi nikakafata. Ndio vile. Kwa hivyo huku sioni sana hizo shamra shamra. Sijui ziko nafanyikia manyumba, celebration za Valentine ama ziko wapi, but street zao ziko tu kawaida, especially time ya nani ya winter ama hiver kwa Wafaransa. Watu hawako kwa barabara. Nataka niingie town center, afu unajua sasa park zote mahali pa kupumzikia, zile ma jardin ama ma garden, ndio wanaita park kwa Kiingereza I think. Mahali watu wanatakiwa kwenda kupumzikia pumzikia, zote zimefungwa. Unaona? Leo hazifanyagi tena ima siku juu ya nini? Juu ya hii snow. Snow imejaa kila mahali. So hapa nasema tusimame tuone kama ni kuvuka, lakini sasa hakuna gari. Si mimi niende tu. Eh bwana. Mimi navuka tu bwana. Hakuna mtu. Nitakuwa na ngoya ngoya aje na sioni gari ya kupita. Nitakuwa nakutana nazo barabara. Kama ni kugongana, tutagongana na hizo gari. Sasa huku nilikuwa navala viatu, nilikataa kuvaa zile viatu zao walinipatiaga za wazungu. Nikasema acha nivale zangu. Lakini sasa ile mateso niko napitia mwa hii snow hii hapa chini, unaona? Zangu viatu zangu za Kenya, za Afrika ndio nimekia navala. Unaona? Sasa zinaniderange maanake zinanisumbua, siwezi kutembea. Hiyo yote ni maduka hizi zinafungua, lakini hauwezi jua kama kwa nje hawafungui milango. Nadhani juu ya baridi pia isiingie ndani. Lakini ukiingia utasaviwa, ni usome tu. Mahali kwingi naona wanaandika ouvert ouvert, yani open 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 open, ndio vile. Sawa, nikiona kile kichachi kule mbele nasema nakiona. Hii ishaniambia kama nishakuwa town. Sasa hapa kwenye niko sijui ndarudi ai. Hii church najua nishafika hapo. Na tunaletoka mara mingi na gari, na mtu anatuleta na gari. Lakini leo sasa kiherehere imeniambia nipige kalesa. Yani nitembee kutoka kule home mpaka huko. So far sijui kama niko salama ama siko salama. Nishapiga kona kona mingi mpaka nachanganyikiwa. Kwenda sio shida. Swali niko najiuliza hapa mro, ndarudia aje? Ndio swali yangu niko najiuliza. Unaona, hizi ni basi, ni kama matatu, lakini ni zile metro. Hizi ni hizo metro hizo. Hizo ni za kutembea tu ndani ya town. Kushusha kubeba, kushusha kubeba. Ningepanda hata moja nirudishe home, lakini sasa ndavijua ndio shida. Shida ni najua kupanda hiyo matatu. Sijui magari zinakuja na ile mkono pale inaniambia ni stop, kale ka mkono. So acha ningoje nione watasema ai. Na ule mwingine kule naye amesimama. So hakuna haja nitie kiherehere hapa ya kuvuka vuka. Na naangalia kwa wazungu. Wakivuka na mimi navuka. Wasipovuka na mimi sivuki. Unaona? Aha, acha niende huko. Na change direction, naenda huko. Naenda huku. Acha niende hivi. Kama ndapotea nipotee tu mara moja ieleweke. Ile ngambo ya ile church siendi. Ile nishaenda sana. But leo Acha nitembelee hii side ya huku. Tu viatu tuko na teleza hapa, niko na serereka. Hii ni tao. Na hizi duka zote hivi unaziona zinafungwa hivi na hakuna watu. Unaona hizi zote. Si ati zimefungwa, ziko wazi. Ni wewe kama unataka service yao uingie. Unaona? Ndio tao sasa tu watu kamoja kamoja. Unaona? Tumutu ni kamoja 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 kamoja. Sio watu wengi vile kama kule kwetu. Unaona? Nataka niteremke tu sasa. Mimi nakuwa kuogopeshana. Acha kwanza nivale gloves, mikono inauma. Mikono inauma, nimeiacha wazi sana. Hii mkono mmoja unaweza katika. Kidole kinaganda hata kinakataa kuachilia simu. Acha nivae gloves. Tuendelee. Yeah, guys, kama kawaida nimeng'ang'ana sana kuvaa gloves. Nimefanikiwa kuzivaa juu baridi iko kweli kweli. Sasa hapa ni town center. Unaona? Hizi ni ma building. Yeah, na ile side pia kule ma building. Najaribu kukuonyesha hizi ni street za tao. Nilikuwa nakwambia sione ni kama hawafungui. Madam Wu Asiatic Fusion. Sasa hapa ni kama vitu za Asian Nation za Asia. Unaona hii? Kama unakumbuka kwa ile video yangu nikikuonyesha mahali kwenda hamia. Hii building hii tulionaga hii. Na hii building inakuanga ni ya radio. Ni ya radio. Ukiteremka huku chini hivi kidogo, huku tu hivi, unaenda kwenye kutakuwa kwangu kule, lakini sitaenda hiyo side. Acha ni focus niende hii side ya mbele huku kwanza. Tembee tembee tuone nini iko hiyo side ya huko sitapita. Acha tuende huku hii ngambo. Kwa barabara kidogo wamesafisha safisha hapa karibu na maduka hapo. Chini kuna green green fulani hivi kwa hii snow. Sijui kama wametengeneza hivyo labda juu ya ni kama chemicals wanaweka za kutoa snow. Unaona? Kama yule pale akatengeneza duka yake pale. Kwa safisha safisha hapo duka ikae sawa ndio watu waweze kupita. Leo nisema nakuja nikuonyesha town kuko. Tu watu kamoja kamoja kwa mbali. Sijui labda wameenda nao leo siku ya wapenda nao. Na wamesherehekea Saint Valentin. No. Tutakuja. Hata nasikia radio hapo iko nazungumza. Hili nimekwambia ni building ya radio hii yote. Radio Canada na TV Canada. Yaani kama KBC ya huku Trois Rivieres. Juu nadhani inapasha kuwa iko kwa kila province. But hiyo naionaga sana hata kwa YouTube. Hiyo radio. No. So ndio vile huku ndio town, mtu ni umoja umoja, na mimi niko miongoni mwao. Nilishajitiatia tu hapa kwenda, sijui kama nimepotea ama sijapotea. Nilisema nitaenda tu, nishapiga kona mingi sana, sijui kwenye nilitokea, sijui kwenye niko. No. Acha nisome barabara hii. Barabara inaitwa aje? Rue des Forges. Unaona, Rue des Forges. Kwa hivyo nikipotea natafutana na mabarabara sasa, huku ndio zitanisaidia kurudi home, but I want to focus kidogo, nione kama nitafika. Acha niteremkie hapa, nione kama hapa nitakuwa against the solar, video haitakuwa vizuri. Acha niende tu hivi, natafutana na ile, nione kama nitafika pale kwa ile river, nione river yao. Oh, hapa ni mimi nafaa kuvuka. Nishabijua maraba, unaona huyo ananingoya. Haya ananingoya. Nishajua kuvuka barabara maanake mubaya. Saa hii niko naona tukamutu kakichorewa tu pale kwa screen, mimi navuka. Nishavijua. Niko tafuta niende kwa hii river. Kwa maji huku moja hivi. River Maurice. Ni fleuve, wanaita en français fleuve. Ni kama tunasema River Congo. Ni mto kubwa sana.
Ndio yenyewe niko natafuta. Niende nione. Iko mwisho ya hii town hapa. Naona. Ifike pale ku river tuone gisi panafanana. Hata hii njia pia inaenda tuko kwa river. Acha niteremkie hapa ama niteremkie mbele, acha niangalie mbele bwana. Nizenguruke tu nione kama river hiyo nishaiona mbele yangu, iko pale mbele mwisho wa hizi nyumba, nadhani na umeiona. Unaona? Ifike huko. Yaani a whole river iko kama lake inapita ndani ya town. Maana tuseme wakati wa summer hapa tutakuwa ambiance moja ya ajabu. Yaani tutakuja nakaa tunatulia hapo, tunaangalia maji siku yanateremka polepole. Kuna mayacht ndani, kuna maboti, kuna hata meli kubwa nishaiona ile siku tulipitaga hapa tukaingia kwa tunnel. Leo nimejileta huko mimi peke. Kurudia home ndio itakuwa ngumu, lakini pamoja na neema ya Mungu na ujuaji niko nao, nimeishi Nairobi miaka 16. Nairobi is a big city, nimetembea Dar es Salaam, nimeenda Makampala, Kigali, Bujumbura, town kubwa kubwa zote za Afrika nimezitembea. Sitapotea, siwezi potea. Unaona hiyo river sasa, ndio ile pale. Ndafika, usianze sema oh, mbona unasimamia mbali. Ah ah. Kama pako njia ya kufika na mimi ndapafika. Kile nafanya hapa ni kuangalia tu pale, wanasema nivuke, wananitikia mimi nivuke. So acha nivuke mbio mbio. Unaona? Wanasema tusimame, nishakiwa kwa barabara ndani bwana. Mbona ni unanitishia tishia maisha, nivuke nisivuke njoo nini? Nataka kuwa nini sasa? Unaona? Kwa jaribu kutafuta kwenye ndaonea maji karibu nisogee. Sasa hizi snow ndio zitaniitikia. Sijui kama wanakatalia watu, kama wanawaitikiaga. Watanifunga nishafika huko. Siku hakuna mwenda uliza, sioni mwenda uliza. Mimi kwa jendea jendea tu yangu. No. Hii yote ni river. Alafu ile side nyingine kule kuna town. Kaja nione kama ndapata kanjia ka kutembea tembea pembeni na river. Njoo kwa nitembelee. Nikikosa basi tarudia tu. Ngoja nigeuke. Unaona hii hapa ni town. Kuna hizi maviti hapa, hizi ni park mahali watu wanakuja kutulia wakipigwa na upepo, upepo wa river, wa fleuve, upepo wa bahari. Hizi vitu zote nilikuwa nazionaga nikiwa Nairobi. Ndio maana oh, unaona ile bridge pale. Ile bridge tulipita kwa ile bridge tukitoka Montreal. Sijui kama utaiona. Tafika mahali nitoe tu gloves niitikie kuungua mikono. Nikuonyeshe tu kila kitu vizuri. Acha nisogelee kwanza hii meli hapa. Kuna flag ya Canada, ni kubwa sana hii meli. Bonge la meli. No. Kuna helicopter pia inakuja juu yake, sijui ni helicopter ya nani, tajijua. Bonge la meli. Sasa hivi vyote hakuna shida. John, umeshafika huko bembeleza, umeridhisha watu wako, wameona. Sasa swali ni utarudia aje? Hiyo ndio swali. Utakumbuka? Hata mimi sijui kama nitakumbuka, lakini bora nishafika huko. Hata nikipotelea huko hakuna, na nikipotea sasa hivi video sita upload. Ndio shida. Na uploadia wapi na sina hata internet. Huko kote ni kama kuna fungwa fungwa. Hii ni kama port. Ndio hizi meli zinapaki hapa. Anyway, mambo ya meli takuja kujua baadaye watu wanapandaga aje. Unaona watu wanaendaga nazo wapi. Lakini unaona kama hii river ni kubwa sana. Nataka ni kama inatokea huku ikienda hivi. Unaona hizi snow ziko zinateremka, zinatoka huku huku juu zinaenda hivi hivi huku huku huku. Sidhani kama, nadhani naona venye ziko zinateremka. Kama unaona maji hapo vizuri. Unajua sasa sioni screen ya simu vizuri, lakini nadhani umeshaona. Yeah, ndio vile. So acha tujaribu tuangalie Twende hii side. Naona kama njia imeishia hapo. Na naweza sema niteremke pale vile chini hapo. Kumbe maji inaganda. Kijipata niko natembea yule ya barafu ikie katika. Na ndio safari ishie hapo, nikunywe maji, mambo yakuwe mazito. Hii bridge hapa, kuna bridge huku, sijui kama unaiona. Iko wapi? Hii hapa. Hii. Yeah, hiyo bridge tulipita hapo tukitoka Montreal. Tukitoka Montreal tunakuja Trois Rivieres. Tukafurahi sana sasa tuliona hiyo bridge. Tukasema wow, kumbe hapako bridge ya mzuri hivi smart. Hii hapo. Sasa hiyo bridge ni tamu, yani ukipita hapo na gari unafurahi sana kuona hii river. Kumbe Mungu naye atakia tuleta hapa na njoo kwenye tuko. Maana siku nataka na natembea pale kwa ile bridge. Naenda nawaonyesha mambo ya bridge nini nini kila kitu. Mambo inakuwa vizuri zaidi. Au sio bwana? Subscribe hapa Leza TV. Hapa tunyo utapata vitu za maana sana. Nishakwambia watu wengine sitawataja majina lakini kwa sababu za kiusalama. Wanaendaga majuu, wanafika Ulaya inakuwa ni kama alikidnapiwaga ama aliabductiwa, kuabduct. Ile story ya Kasongo. Kama mtu alimabduct juu sasa mtu mwenye wana abduct hawajuai kwenye yako. Jokes wengine nao wako huko Maulaya, lakini sasa anakuwa ni kama waliabductiwaga, hawajulikani kwenye wako. Unaona? Watu wako wanatembea wawili wawili huku wapenda nao katika mapenzi meupe ndani ya snow nyeupe. Nadhani unawaona kule kwa mbali. Kwa mchokozi niko wazungu wa watu wenyewe wananipatia mgongo. Angeniona ingekuwa vita. But anyway, ni sawa. Acha sasa nianze kwa natembea huku chini na ndio niko natafuta njia ya kurudi home. But mimi nimesema tu leo nikuje nikuzungushe. Natamani sana hivi vitu vya mweupe mweupe. Nilikuwa napenda nione snow, nione snow, nione snow. Venye inamwagikaga, venye inakuwaga nzuri, white, utamu, inapendeza. Lakini shanibo. Shanibo. Nataka sasa iishe. Tuanze kuona sasa maisha mengine ya Canada bila snow. Tukuje kwa hizi kama hapa kwa hii beach. Tufurahie. Unaona? Tufurahie maisha. Tuone hali ya huku jinsi inakuaga bila snow. Sasa hapa natembelea wapi jamani? Mahali pa kutembelea njoo hakuna. Acha nitembelea hapa pembeni pembeni. Ningekuwa na viatu zangu za mrefu ningekanyaga bibi snow. Nipite ndani. Lakini sasa juu sina viatu ya mrefu, itakuwa tu nipitie hapa pembeni pembeni. Hope gari zitaniheshimia ama polisi hawatanifuata waseme ndio nilikuwa natembea katikati ya barabara na mimi natoa gari. Nawaambia I'm a vlogger. I'm vlogging. Showing my people this beautiful city of Canada. Au sio? Acha tu ni cross niende ile side ya kule. Nisikie jiletea maproblemi na mapolisi wa huko. Ni vile hii side ya snow, hii side ya river ndio pa mzuri kusimamia ukiwa unaonyesha video. Ndio inakupigia inakupatia view mzuri hii side ya huko. Ukigeuzia kamera upande wa river huku nakuwa against the solar unless niweke hapa chini chini hivi. Hapa. Unaona? Ile kitu ni kiriver kule. Kwa jaribu kutafuta nafasi ya mzuri kwa nitasogelea hiyo river nione bien. Lakini sasa snow zinajaa kila mahali. Na sikuvaa viatu ndefu, nimevaa viatu zangu tu za kawaida za home. Ndio shida yenyewe iko pale. Sasa sikuweza tena kufanya hivyo. Sasa sijui nikitembea tu hivi karibu na hii bahari, karibu na hii maji, tapotea bwana. Acha niache ujinga, nirudi mahali kwa natokea. Unaona? Very nice. Ile tunnel tulipita ndani, ile tunnel pale. Unaona? Ile tunnel ile. Nikwambia huku kila kitu ni Saint Antoinette.
Hiyo ni Saint Antoinette. Oh, hii barabara inaitwa Rue du Fleuve. Rue du Fleuve, unaona? Hapa kwa niko, yani ni barabara ya river. Ni kama wanasema Riverside Road. Unaona? Lakini ukienda huku hii barabara inaitwa Saint Antoinette. Antoine, si Antoinette we. Unaona Antoinette wapi? Saint Antoine. Antoine ni mwanaume, Antoinette ni mwanamke. Na hata Saint Valentin leo pia naye ni hivyo hivyo. Naye ni saint tu wa Katolika. Sasa unapata nao waporo na wenye wako waporo na wa Eglise de Reveil wote wako wanasherehekea tu Saint Valentin, Saint Valentin, utamu wa maua, tunakuwa mluyenge sie wote. Na vingine sie wengine havituhusu. Wakatolika watu walikuwa wanasherehekea mtakatifu wao anaitwa Valentine, Saint Valentin. Sasa wakasema oh, tuigeuze, tuifanye ikuwe siku ya wapendanao duniani. Maana vyote tu waligeuzaga. Juu unasikia pia se Christmas nayo inakuwa kama ni na vya kuabudu kama Mungu gani, kama jua. Akavigeuzaga tena ule kama ndio mfalme gani, sasa jina lake. Unaona? Sasa akavigeuzaga tena akasema itakuwa kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Maana wanatugeuzia tu kila siku mavitu. Mavitu vyao vikisha washinda wanakosa bateja. Wanatuambukiza. Na si Wakristo ni hatukwagi wepesi kuambukizwa na vitu. Tunakubali kuambukizwa. Wanasherehekea binya tujui hata. Mwa hii Saint Valentin, mwa hii Valentine ya leo, wako wenye watapigana, wako wenye watabeba mamimba, wako wenye wataachana. Angalia tu news. Mpendane tu. Sasa vile mwanzo unaonyesha na sioni. Kosa hii biashara ya kutembeza mamashini za kusafisha snow iko na lari. Sijui ni iko na pesa, sijui ni sikiaga najifunza na mie kutembeza mashini ya snow. Yaani hapa hakuna pa kuangalia pa kuvuka barabara, ni kuvuka vuka tu, sioni mara sioni. Na hapa ni kadangwe, yaani tangulia. Hakuna gari ava ava naenda, hakuna vya kutoka kutoka batu ya traffic circulation. Angalia yako. Sasa hapa hii kujisemesha yote vile nishapotea, lakini ninaenda tu, kwani iko nini? Iko nini? Kuna kaupepo hapa, naona mlima ya snow ndio kwa niko na kanyago. Yesu Bwana, tazama aho ni hatari. Restaurant Bravo. Denise atakumbuka restaurant Bravo. Stationnement nini tena? Bado. Stationnement bado. Huku ena gyoke kosa kwa baridi kwa natokea. Machafu. Machafu ishaanza rudi. Machafu ishaanza rudi kabisa. Kosa ndio kwenye kana niko kwa natokea. Acha niende huku chini. Nizurure. Wiwi. Nataka anapotea bora niko nazerera. Na shida. Hiyo yote ni town. Hiyo yote ni town. Lakini hakuna watu. Kimya kimya. I think wakati wa summer ndio watu watakuwa ama nyuma na ndio watafungua milango ya maduka. Hizi duka zote ziko wazi. Wazi kabisa. Hii kama ni restaurant wana offer soupe, ni sapa, Kuna dîner bado ndio hapa kuna brunch Frank sijui du bon vin, hiyo ni wine. Yaani banafungua iko wazi. Unaona ile Le Richard pia hii nayo wanafungua. Unaona matin midi soir. Hii ni cafetaria buvette bar, unaona ni mahali pa kukunyia, unaona. Lakini banafunga mlango, but ukitaka fungua mlango ingia bakusafu kama unataka. Ukisema sio utasubiri utafika mahali upata wanafungua duka, oho, hautapata. Sasa John, hapa huko huko naenda, utaweza kurudia kweli? Vitu viko vya mzuri mzuri vya kuona. Nataka nitembee hii town yote nione gisi inapendeza, lakini swali ni takumbuka nyumbani? Experience Resto Bar, hii ni kama ni bar sasa kama hii side ukienda kule unaenda kule kwa ile river kule chini kuna river no. Ukienda huku nadhani ndio ngambo za home, ndio kwenda tafutia nyumbani we, niende nyumbani. Na tumezurura zurura at least yeah. Tumezurura zurura kiasi kwa hii town ya huku. So katika hali ya kutafuta barabara ya kurudi nyumbani, mimi niko ndani saa hii. Aji. Wow. Imeandikwa Trois Rivières Centre d'événements et de congrès interactif café. Unaona huko maanake inaonyesha kuna vitu vizuri vizuri hapa. Nilikuwa napiga picha hapo kwa Trois Rivières, nione kama napata picha mzuri ya thumbnail. Thumbnail. Kama nimepata sawa, kama sijapata natoa tu picha mu video yangu. Kwani shida iko wapi? Sasa kwa tatu wenyewe wajui ma thumbnail. Thumbnail ni nini? Ni tracasserie tu. Huko kote kuonyesha kuwa sijapapitaga, sipajui, lakini niko napita pita tu. Napita pita tu. Mungu atanisaidia sitapotea. Mungu atanisaidia sitapotea. Maisha barabara ya juu ndugu. Najua barabara ya juu. Najua barabara ya juu kweli. Ama njoo kupotea kote huku sasa wanasema. Ehe. Aha. Hii ni kama ni na bus station. Station ama hapa ni station, ni kama stage ya mabisi ya. No, ni stage. Here. Hii ni kama ni stage. Sasa sijui ni stage ya mabasi za kwenda wapi. Accepter autobus. Hizi hapa. Accepter autobus. Hizi ni hizo maotobisi, yani ma metro. Basi za kutembea tembea humu town town. Kuzurura zurura mamitaa manini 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 manini. Unaona? Mama we Chaplin we. Barabara za mashaple. Shakuwa Chaplin hapa. Sasa mimi sijui kwetu ni barabara gani. Nilikuwa najibeba beba tu. Sasa nipatafute. Si. Sitapotea watu wa mweusi hao wa kwetu wa filme tu. Lakini ni kama wa Haiti. Wanaongea Kihaiti, sio French. Aha. Sipita huku kweli. Sasa pita hapa. Sikumbuki kama nimepita.
Twende tu. Aha. Shanzaliwa njia ya kurudi home. Sijapotea. Le Royale nilikuwa nishona ile Royale ile Royale nishaiona. Okay. Aha. Nimepata njia ya kurudi home. Ile Royale nishaiona. Sasa hii ndio ndafuata mpaka nifika home. Hii barabara hii ndio naenda nayo. Aha. Guys, watu wangu wa nguvu wa Leza TV, nashukuru sana kwa sababu mmetembea pamoja na mimi, tumezurura pamoja, tumetembea kidogo tu kwa hii town. Focus yangu sana ilikuwa upande wa hiyo river, na nimefanikiwa kufika kwa hiyo river. That was my aim for today, yaani ndio ilikuwa target yangu. So siku nyingine tena nitakuja tena huku huku, tutafute tena sehemu nyingine yenyewe tutaenda. Ni Trois Rivieres, kuna mahali fulani hivi, kuna ma restaurant fulani za Wataliano wanakaga wanakula nje, but najua for now sitawapata kwa sababu ya baridi, hawezi kaa nje. Labda wakati wa summer ndio nitawapata, lakini nitatembea tu town, niende nitafute hizo restaurant zao mahali kwenye ziko, nione kama nitawaona penye wanakuaga. Tuseme tu njoo hapa. Unajua sasa shida yetu lazima tujue kwanza ni hapa, ndio ikifika hiyo siku ya summer, juu hii season ya winter iko karibu kuisha. Pale wanachora mtu wa mguu apite, ndatia mafieri. Sitavuka saa hii kwanza, wanisamee bwana. Hawatakuwa wananivukisha vukisha. Hawatakuwa wananivukisha vukisha wanapenda. Unaona bwana. Yeah. Ah. Au kama mtu kanatoka kamguu magari taa zinawaka green, gari zipite. Akiwaka tena green, mimi naenda. Hakuna magari, lakini kuna magari ile side. Kuna magari na ziko zinapita hapa za mimi. Nikijitia tu hapa wananigonga. Inawaka yellow, manake inamaanisha wao wanataka acha. Sasa mimi napita. Sibonyezi leo, nafuata tu programu yao. Niko karibu kumaliza hii video. Tukivuka tu barabara tunamaliza. Ngoja ngoja tu. Mimi nivuke ile tu straight juu sasa. Aha. Okay, sawa. Na niruhusu nivuke. Magari zinasimama upande wote, mimi navuka. Chui, nilikuwa naambia nikimaliza tu kuvuka hivi, tafute gisi namaliza hii video ndio na watch tena siku nyingine. Hizi hapa ni zile basi niwaambia za kwenda town, za kubeba watu hizi. Unaona? Kwa hivyo asante sana kwa kutazama Leza TV. Kwa leo tunamalizia hapa. Nishapata njia ya kurudi nyumbani, acha ni focus nirudi home. Nikifika salama mtaona hii video YouTube. Hakikisha umecomment, umeshare. Nimewaomba sana watu wangu, wewe mna comment na kulike. Comment na kulike inasaidia sana video kuweza kuwa recommended kwa watu wengine pia waweze kuiwatch. So usiwatch tu afu ukatae kucomment wala kulike. Kuwatch ndio utakuwa umenisaidia, lakini ukicomment unanisaidia zaidi, ukilike unanisaidia pia zaidi. Kwa hivyo make sure umefanya zote tatu. Mungu akubariki sana. Stay tuned. Tutakutana tena hapa katika video nyingine. Asante sana.